Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa wewe kujulishwa matukio, habari na burudani mbalimbali. Leo ni siku ambayo CCM bana wanaadhimisha miaka yao 45 tangu kuundwa kwa chama hicho. Sasa ya kitaifa yamefanyika huko mkoani Mara ambako wengi wamejumuika na CCM wamefanya vitu vyao vikubwa ikiwemo kuzindua kadi za kielektronic, lakini kubwa zaidi ni msanii wa kizazi kipya Ali Salehe Kiba ambaye amewaliza vibaya mno wanamara. Amewakumbusha kuhusiana na Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wengi wamemlilia kupita kawaida. Hii ni kama kuwakumbusha baadhi ya mambo ambayo amewahi kuyafanya katika mkoa huo na Tanzania kwa ujumla. Kwanza kabisa, Ali Kiba aliingia ukumbini ama aliingia uwanjani akipanda jukwani mara baada ya kufika muda wake wa kutumbuiza, na alipopanda jukwani alianza kwa kuimba wimbo ambao alimwimbia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano hayati John Joseph Pombe Magufuli, kitu ambacho kiliibua hisia za watu wengi sana. Sasa moja ya vitu ambavyo wengi wanamkumbuka ni ishu ya baadhi ya kusimamia haki ikiwemo machinga ambao ndo ishu kubwa sana saizi, lakini pia moja ya watu ambao waliwahi kumshukuru wazi wazi kabisa ni spika wa bunge kwa sasa Tulia Ackson, kwamba yeye anamshukuru kutokana na kumfanya yeye ndiye awe spika kwa sasa kwa sababu ndiye aliyemteua. Ngoja kwanza nikukumbushe kidogo hii kauli ya hayati Magufuli kuhusiana na machinga ambayo hata Mheshimiwa Rais aliyepo sasa anaiishi kwa kuandaa mazingira na kuwatengenezea masoko stahiki kabisa kwa wao kufanya kazi. Hebu msikilize hapa kwanza.
Kwenye mkutano wa Biafra hadharani kwamba hawa wamachinga msiwatoe mjini. Kama mnatengeneza mazingira, mtengeneze mazingira mazuri ya kufanya biashara zao ili wasizagae zagae.
Ndiyo.
Na nilitoa mfano, mnaweza hata mkafunga barabara, kwa sababu barabara hili limetengenezwa na fedha za Watanzania.
Ndiyo.
Mkafunga barabara katikati ya mjini, mkasema hii ndio itakuwa eneo la machinga kufanya biashara.
Hata wakati wa Mwenge Morogoro tulisisitiza hilo.
Ndiyo. Lakini utaratibu sasa hivi umekuwa ondokeni mjini, nendeni Kiloleni, nendeni sijui wapi. Wanakoenda kule wala hawajawatengenezea mazingira mazuri ya kwenda kufanya biashara kule. Lakini hata katika taratibu za kawaida mtu anafanyaga. Palikuwa na wakina mama siku moja walikuwa wanalalamika pale, wanatolewa kule feri, wanafanya biashara ya samaki, unampeleka sijui wapi, atauzaje samaki yake? Ndio maana nimemuita naibu waziri wa TAMISEMI na katibu mkuu wa TAMISEMI wawaeleze wote wanaowaongoza wasiwabugudhi wamachinga, wala hawakupenda wao kuwa wamachinga. Ni kama ambavyo wao hawakupenda, kwa sababu wala hawakuniuliza nilipokuwa nikiwateua katika nafasi zao. Wakitaka kumhamisha machinga kwenda eneo moja au lingine, wazungumze nao kwa utaratibu mzuri, na wanakowapeleka liwe ni eneo kweli litakalowasaidia wamachinga kufanya biashara
Kwenye soko.
kwenye soko ambapo wao watafaidika na wao kufanya biashara. Lakini si polisi wanatumika vibaya. Wazungumze nao wamachinga kwamba jamani, tumeshatengeneza eneo hili hapa, nendeni mfanyie biashara hapa. Wamachinga watafanya, watakubali. Lakini si kila siku mtu nawafukuza unakowapelekea, wala hujatengeneza mazingira ya kuwafanya wakafanya biashara. It can't be. Sasa ndio maana nimemuita naibu waziri, katibu mkuu. Kama kuna mkuu wa mkoa, DC Au mkurugenzi anayeona maelekezo yangu haya hakubaliani nayo aache kazi. Sisi ndio tunajua shida za wamachinga, sio wao. Makamu wa rais anafahamu kwa sababu alizunguka akaona ni lazima tujipange, tutengeneze mazingira mazuri. Tunapokuwa na wafanyakazi hewa serikalini zaidi ya 19,000, tunapokuwa na wanafunzi hewa zaidi ya 65,000, tunapokuwa na mishahara hewa na kadhalika, wajue wasishangae kuona tuna wamachinga wengi katika nchi hii. Tuliwatengeneza sisi, ni lazima tuwatengenezee mazingira mazuri ya kuweza kufanya biashara yao na kuishi. Sasa ndio maana nimewaita ninyi viongozi wa TAMISEMI, kawaelezee wawaache wamachinga wafanye biashara maeneo yao, wawatengenezee mazingira mazuri. Lakini nitoe wito kwa wamachinga kwamba amri yangu hii isije sasa ikawa ndio chanzo cha wao kufanya biashara kila mahali na kujenga mabanda kila mahali. Wanapofanya biashara katika maeneo fulani wasijenge mabanda, kwa sababu pia yanachafua mandhari ya miji yetu. Inakuwa kila mahali pamejaa mabanda ya ovyo ovyo. Lakini mimi nakubaliana na wao kabisa wamachinga kwamba wana haki ya kufanya biashara katikati ya miji, kwa sababu katika miji hii si machinga, si mtu wa hali ya juu, si mtu wa hali ya chini, ana haki ya kuishi. Na watendaji niliowapa mamlaka ya kunisaidia wakatekeleze maagizo yangu, wasikwepe maagizo yangu na wala wakayafanya vinginevyo.
Hii ilikuwa ni kauli ya rais, lakini pia mmoja wa watu ambao pia wamewahi kumshukuru kutokana na utendaji wao ni huyu hapa Tulia Ackson. Mara baada ya kupata uspika wa bunge alizungumza, alimshukuru Ndugai, lakini pia akamshukuru Ndugai ambaye ni spika mstaafu na akamshukuru Rais Magufuli pia.
Katika kijiji hiki cha Bunge nilipo hivi sasa, nimepata vile vile malezi mazuri na makuzi mema. Ninyi nyote waheshimiwa wabunge mmenilea na kunikuza. Napenda nichukue nafasi hii nimtaje na kumshukuru sana Spika mstaafu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika Ndugai alinifunza mengi, alinielekeza, alinishauri na aliniongoza vizuri kama mbunge na kama msaidizi wake katika uendeshaji wa bunge letu. Alinipa fursa mbalimbali ambazo zililenga kuboresha utendaji kazi wangu katika kipindi chote cha miaka 6 niliyohudumu katika nafasi ya naibu spika. Tunamshukuru na kumtakia maisha mema ya ustaafu. Waheshimiwa wabunge, kama sote tunavyofahamu, kuingia katika jengo hili sharti mtu awe mbunge. Naendelea kumshukuru Rais wa awamu ya 5 marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Yes, hii ilikuwa ni sehemu pia ya yeye ya shukrani yake na yeye kama spika kwamba Magufuli ndiye ambaye alimteua na kuingia katika jengo hilo la bunge. Mwingine na leo kauli ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan, yeye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Viongozi na wana CCM. Safari ya miaka 45 ndani ya Chama cha Mapinduzi haikuwa nyepesi, kwa kuwa chama chetu kimekuwa na ushindani na vyama vingine vya siasa nchini. Mfumo wetu wa demokrasia nchini unatutaka tuwe na uchaguzi kila baada ya miaka 5. Kwa kuwa tunatambua kwamba bila CCM madhubuti nchi yetu Tanzania itayumba, tumeweza kuingia kwenye chaguzi hizo na kufaulu na kuibuka tukiwa washindi kila msimu huo unapofika. Ushindi huo unatokana na CCM kujenga imani na kuongeza kuaminika na wananchi kutokana na kwanza misingi madhubuti ya imani ya chama iliyojengwa na waasisi wetu, na vile vile utekelezaji mzuri wa ahadi tunazoziweka katika ilani zetu za uchaguzi unaojenga imani za Watanzania kwa chama hiki.
Jana mnyama
Yes, hii ilikuwa kauli ya rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ameshukuru watangulizi wake. Nini maoni yako? Acha comment hapo nami nitajibu moja kwa moja. Mungu aendelee kuwapumzisha wale wote walioshiriki kujenga na kuendeleza taifa hili, lakini pia wape nguvu hao wanaoliendeleza kwa sasa. Asante na kwa heri kwa muda. Hatua TV with you everywhere.